Wachambuzi wengi wa soka wameonyeshwa kutokuridhishwa na kiwango cha golikipa nambari 1 wa timu ya Taifa Stars na wekundu wa Msimbazi Simba Sport kwa upande wa klabu, ambapo tukianza na mchambuzi Hans Rafaeli, yeye ameweka picha yake na kuandika ila Yakub, akanyosha mikono kuashiria kwamba ameonyesha kiwango kibovu, huku Ashraf Hakimi yeye akisema kila siku nasema huyu Yakub Suleiman changamoto yake ni footwork, matumizi sahihi ya miguu akiwa langoni. Hili goli la pili tumefungwa ni kosa lake, yeye akiwa na mpira anakosa utulivu na kuangalia sehemu salama ya kupeleka mpira, badala yake anaubutua umtoke mguuni, asiwe anarudishiwa mpira mara kwa mara, hana uwezo mkubwa wa kutumia miguu. Hivyo imekuwa changamoto kwa golikipa Yakub Suleiman, ambapo watu wengi hawajaridhishwa na kiwango chake alichokionyesha leo kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Kuwait, ambapo mchezo huo umechezwa huko nchini Misri, Cairo, katika dimba la Ali Salam Cairo, Misri, ambapo dakika zote 90 Kuwait 4 Taifa Stars 3, wakati Tanzania ilikuwa ikiwa mbele kwa goli 2-0, lakini cha ajabu na cha kushangaza zaidi wameondoka na unyonge baada ya kufungwa bao 4-3 dhidi ya timu hiyo ya Kuwait. Mtazamaji wetu, hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili usipitwe na uhondo wowote. Ili kupata taarifa zetu alau notification, na muhimu kwako ni kusubscribe chaneli yetu ili wewe uendelee kutusapoti sisi Neli TV, kwani kufanya hivyo ni kutitia moyo kuendelea na kazi hii ya kuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport. Achia maoni yako kuhusu kiwango cha Yakub Suleiman leo kati ya Kuwait dhidi ya Taifa Stars, ambapo Taifa Stars imefungwa bao 4-3.